Namuomba Mola Manna.
Wanasema afatatuna sihra wa antum tubsirun, mnafanyiwa kiini macho huku mnaona yale yanayosema yule fulani ndio yanawezekana yale. Wapi bwana, yamewashinda wangapi? Tena utaambiwa na mashehe, shehe fulani mwenyewe anademu, shehe fulani ana hichi, shehe fulani ana hivi. Ndio vigezo hivyo kuonyesha kwamba haya mambo hayawezekani wanayoyasema. Muumba kasema, mitume katuma, vitabu ndo hivyo vipo, lakini watu wenyewe ndo wanajadili, na mwisho wa mijadala yao wanatoa maneno kama hayo. Atasalimika mtu? Kwenye Qur'ani hiyo hiyo sura nyingine Allah anasema idha samaun fatarat wa idha alkawakibu ntatharat wa idha albiharu fujirat wa idha alquburu bu'thirat alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Hizo aya za mwanzo zinatupa hints za matokeo ya huo ulimwengu wa milele unaokuja. Ulimwengu huu tuliouzoea tunaupenda utaisha. Patakuja kufanyika severe universal destruction. Dunia hii Allah anaibomoa yote. Kama sisi si tunazaliwa, tunaishi, tunakuwa, alafu tunakufa. Kwa hiyo Allah anasema, ana kanuni anasema kullu shay'in halikun illa wajhahu. Hivi mnavyoviona sasa kwenye ulimwengu huu vyote viko on temporary terms, vyote vitakufa, vitateketea. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kilichopo ulimwenguni sasa mnachokijua na msichokijua, hicho ni cha muda. Kuna siku kitamaliza muda wake, kitatoweka. Atabakia Mola wako peke yake mwenye utukufu na heshima, kama alivyokuwa mwanzo kabla hajaumba. Atairejesha hii hali tena iwe hivyo, halafu atarestore uje huo ulimwengu wa kudumu milele. Yauma natwi samaa katayi sijilli lilkutubi kama badana awwala khalqin nuidu, siku ambayo mbingu tutaziondosha, tutazikunja kama inavyokunjwa karatasi ya kuandikia, yani zitakuwa rolled mbingu. Kama tulivyoanza mwanzo hakuna kitu, hali tutairejesha tena vile kwanza. Hapo ndo utakapoona we maajabu, sasa si tutakuweko wapi? Keshaondoa kila kitu. Kwani kabla hajaumba yeye mwenyewe alivitoa wapi hivyo alivyoumba? Kwa hiyo kavileta, ataviondosha vyote, halafu avirejeshe tena kwenye taswira ya vitu vya kudumu ambavyo hivyo ndo vitakuwepo constantly permanent, havitaondoka tena. Na mie na wewe tutakuwepo ndo wahusika. Sasa kataja hizo aya kuashiria patatokea matukio magumu makubwa, lakini halafu mwisho akasema alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Akishafanya universal destruction, akarejesha hali iwe katika sura ya kudumu, akawarejesha na wanadamu baada ya marekebisho hayo. Wanadamu baada ya kurudi hiyo mara ya pili, kila mmoja wao atajua alichokitanguliza na alichokichelewesha. Hapa sijui nikikuulizeni suala mtanijibu, kitu gani binadamu kakitanguliza na kitu gani kakichelewesha? Mnafahamu? Akishaharibu Allah vya ardhini, vya mbinguni, akatoesha kila kitu, na ni zoezi linalochukua muda mrefu, sio kwamba all over the sudden mara moja kufumba na kufumbua kisha badili. Ni muda mrefu atafanya, halafu ndo arejeshe hivyo ambavyo ndo vitakuwa vya kudumu, na sisi tutarejeshwa, tunafufuliwa. Tukishafufuliwa Ndo akasema alimat nafsun, kila mtu atajua. Nafsi manake ni nafsul bashari, binadamu yoyote atajua siku hiyo, ma qaddamat wa akharat, aliyoyatanguliza na aliyoyachelewesha. Tunayoyatanguliza ni kama haya tunayofanya wakati tuko hai. Kila siku yako moja inayochomozewa na jua, wewe unafanya mambo. Wa inna minkum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun, nyinyi wako viumbe wanaohifadhi mambo yenu, ni waandishi watukufu, hawafanyi makosa, hawadhulumu, hawapendelei, wana note kila mnachokifanya. Sasa wewe unafanya mambo tangu unaamka mpaka unalala tena, ya mchana na ya usiku. Kuna viumbe kazi yao wao kuna akili tu, hawakwambii kitu wala huwasikii. Rekodi ya kila siku inawekwa kwenye lile faili. Kwa hiyo kazi ya leo Jumapili, mwisho wa Jumapili inapelekwa.